Leo tutaongelea chanzo mtu kufuga. Unapotaka kuwa mfugaji mzuri kama tunavyoongea, lazima ujifunze kufuga kibiashara. Na ili uwe mfugaji mzuri, lazima ujifunze kufuga kuanzia kuku hawa siku moja. Tunaongelea hawa ni kuku wa siku moja. Kuku wa siku moja, ubora wa kuku unaanzia toka anapotoka kutotolewa. Na anapotoka kutotolewa anaanza kuwa kuku bora toka unapomtoa katika aidha kutotolewa na kuku wake au kwenye inkubeta au katika mambo mengine. Sasa kwa mfano leo tunaongelea hapa, nina kifaranga hichi ni kitoto cha kanga. Ukitaka kumjua kanga unamwangalia kwenye midomo yake hii, anakuwa na midomo nyekundu, na huyo ana midomo si mekundu, huyo ana mdomo mweupe kidogo. Kwa hiyo tumeanza kuwatoa kanga hawa ndani ya inkubeta, lakini tumewatoa tena kuku hawa tena ndani ya inkubeta. Sasa tunaanza kuwaandaa ili baadaye wawe kuku wenye afya, ili tuepukane na vifo. Na tulisema kuna kanuni zake za kuku kumfuga akuletee faida. Sasa ili kuku umfuge kuletee faida na awe na uhakika wa kuzalisha kwa asilimia kubwa, unatakiwa ujue kanuni za ufugaji wa kuku. Na tumesema kabisa kwamba kuna chakula. Kanuni ya kwanza ni chakula cha kuku, chakula cha vifaranga wa siku moja. Na kanuni ya pili tunaingia ni kanuni ya maji au vitamini au antibiotiki ambayo kuku anatakiwa apate. Tukishajua kanuni hizo, tuna uhakika wa kufuga kuku kibiashara. Na tulisema kabisa kwamba mwanzo wa kuku wa siku moja mpaka mwezi mmoja, inatakiwa wiki ile ya kwanza unampa chanjo ya Newcastle. Kama hawa wiki ya kwanza lazima tuwape chanjo ya Newcastle. Lakini wiki ya pili lazima tumpe tena chanjo ya Gumboro. Wiki ya tatu tunamrudishia tena chanjo ya Gumboro. Wiki ya nne tunamrudishia tena chanjo ya Newcastle. Lakini hapa katikati tunawapa maji ya antibiotiki pamoja na vitamini. Sasa tukimaliza hapo, manake tunaashumu kwamba uhakika wa kifaranga chetu cha siku moja mpaka mwezi mmoja kina uhakika wa kukua bila changamoto ya aina yoyote. Na baada sasa ya hapo ndo unaenda sasa kwenye chanjo zile za mwezi mmoja na miezi mitatu kwa miezi mitatu. Na tulisema kwamba miezi miwili kivipi? Miezi miwili ni kwamba kama tayari wameshapata chanjo za mwezi mmoja na wiki mbili, maana yake chanjo zinazopata ni zile za miezi mitatu. Na tukasema kwamba kama ni chanjo za miezi mitatu, lazima baada ya miezi miwili uanzie chanjo, maana yake ule mwezi wa tatu unakuta tayari umeshapata chanjo zote. Tunahitaji baada ya kupata maoni ya watu wengi, tunahitaji watu wafuge kibiashara, na tujikite sasa kutoa mafunzo ya moja kwa moja kwa kila mtu aliyokuwa na kiu ya kujifunza kibiashara. Sasa ili uwe una uwezo wa kufuga kuku kibiashara na uwe na mafunzo yetu ya kila Jumatatu, tutakuwa na mafunzo ya audio na ya moja kwa moja kwa wale ambao wanahitaji kufunzwa kibiashara, na wale wote ambao watakuwa wanahitaji, malipo yatakuwa ni shilingi 30,000. Ukilipa 30,000 hutolipa tena. Wajibu wako ni kuhakikisha unakuwa mtu Mzuri wa kufuga kuku kibiashara. Na zile kanuni zote, changamoto zote, tutaingia kwenye darasa yetu ambalo hilo ni moja kwa moja kuhakikisha kabisa kwamba tunaingia katika kuku kufuga kibiashara. Na hapo tutajifunza vitu vingi. Tutajifunza kwa mfano kama hawa ni kanga, lakini hawa ni kuku, lakini tena tuna bata. Mafunzo yetu yote yataingia kwenye kuku, kanga na bata. Yote yataingia katika grupu letu hilo, na tutakuwa tuna mafunzo haya. Tumekuja hivi ili kukomboa wale watu ambao kimsingi wana kiu ya kufuga kuku, lakini wanashindwa kufuga kwa sababu ya changamoto. Na Mungu ametupa uwezo wa kutatua changamoto ili twende kwenye mafanikio, kwa sababu sisi tumefuga na tumeweza kufanikiwa kwa sababu tumepitia changamoto nyingi, na ninaamini na wewe hatutaki upitie changamoto kama jinsi tulizopitia sisi. Kumbe utajifunza kupitia changamoto tulizopitia sisi na mafunzo tuliyopata sisi, ili wewe usipate hasara kubwa. Ninaamini unatoka kwa mfugaji mzuri, lakini mwalimu wa mafunzo ya ujasiriamali na mwandishi wa vitabu vya ufugaji wa kuku, ujasiriamali na mambo mengine. Kama hujapata kitabu cha Umilionea Umejificha Ndani ya Ufugaji wa Kuku, please na kuomba karibu sana upate nakala yako hii. Ni shilingi 6,000, unaishiwa sehemu yote katika njia ya WhatsApp. Lakini tunaingia mwaka mpya 2026. 2026 ni mwaka wa matumaini, ni mwaka wa kwenda kutoishi kwa malengo, na tunaamini kabisa kwamba ili uwe na malengo lazima tuwe na mbinu ya kujifunza na kuongeza maarifa ya vitu ambavyo vinaweza kutusaidia baadaye. Sasa kitabu hichi naamini ukikipata kama ni mfugaji, Mungu atakubariki sana. Lakini kuna kitabu kingine, hichi ni Pesa Inayopita Mikononi Mwako. Inaweza ikafanya uwe tajiri au uwe maskini. Sidhani kama kuna mtu apate pesa, lakini kila mtu anapata pesa, ila jinsi ya kuitumia hiyo pesa na malengo ya kutumia hiyo pesa ni vitu viwili tofauti. Na tunaona hata wale watu wawili, mmoja alipewa watatu, mmoja alipewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, mwingine akapewa talanta 1. Jinsi alivyotumia ilikuwa ni tofauti, na mafanikio alipata tena tofauti. Hichi kitabu kitakusaidia sana. Lakini kuna pati nyingine inasema huu Mungu anakuambia mambo 70 juu ya uchumi wako. Kimebeba mambo mengi. Ni shilingi 6,000 tu unapata. Lakini kuna kitabu kingine hichi ambacho Umilionea Umejificha Ndani ya Matatizo. Umilionea umejificha ndani ya matatizo. Ukikwepa matatizo unakwepa mafanikio. Ukikwepa changamoto unakwepa mafanikio. Lakini ukikabiliana na changamoto na matatizo unakaribia mafanikio. Kina uzoefu mwingi sana, naamini ukikipata kinaweza kukusaidia mambo mengi. Shilingi 6,000 tena na kutumia katika kitabu. Lakini kuna kitabu kingine ambacho ni kizuri sana, Moyo wa Ndoa ni Upendo. Moyo wa ndoa ni upendo. Hakuna upendo, hakuna ndoa. Hakuna upendo, hakuna mafanikio. Hakuna upendo, hakuna familia. Hakuna upendo, tutajazana na watu, watoto wa mitaani. Badala ya upendo inakuwa ni mapambano. Ni kitabu ambacho kinamueleza mwanaume wajibu wake, lakini kinamueleza mwanamke wajibu wake. Kimebobea mambo mengi sana ya ndoa. Kama unahitaji ndoa na uko katika ndoa, please kitabu hichi kinaweza kukusaidia. Shilingi tena 6,000 kitakusaidia sana.
Tunaingia mwaka wa 2026 tukibadilisha fikra zetu na mawazo yetu na kuongeza juhudi katika maarifa. Lakini kuna kitabu kingine ambacho kinaongea mbinu 54 za kuwa milionea. Hichi kinakueleza sehemu ulipo yoyote ile ya kuziona fursa. Sema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kama una maarifa, una pesa, utaiona pesa. Ni kitabu ambacho ni kizuri, kinaweza kukusaidia katika mafanikio yako. Karibu sana katika vipindi vyetu, na leo naongea na Simoni Lameki Bwiko, mwalimu, mkufunzi na mwandishi wa vitabu. Asante sana na kutakia 2026 yenye mafanikio. Mungu akubariki sana.